Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dkt. Bashiru Ally amewataka viongozi wa halmashauri zote nchini kuacha tabia ya kukodisha ardhi kwa madai ya kuongeza mapato ya halmashauri zao. Badala yake wafuate utaratibu uliowekwa na serikali ili kumaliza migogoro ya ardhi baina ya wananchi na serikali. Baadhi ya wananchi kutoka kata ya Msowero wilaya ya Kilosa wamezungumza mbele ya hadhara ya mkutano wa wazi kati yao na Katibu Mkuu wa CCM, ambapo wameulalamikia uongozi wa halmashauri hiyo kushindwa kuwagawia wananchi mashamba yaliyorudishwa na Rais Dr. John Magufuli na badala yake kuamua kuanza kuwakodisha mashamba hayo wananchi.
Tumeporwa mashamba yote, nikiwemo na mimi na wenzangu wengine na wazee wengine ninao hapo hapo. Baada ya kulalamika kulalamika, kuuliza kuuliza, baadaye mwenyekiti wa serikali yetu akatwambia mpambane na hali yenu.
Na wanaosababisha hayo matatizo ni halmashauri ya wilaya ya Kilosa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mpango wa kama halmashauri ulikuwa mzuri, ila utekelezaji wa huku chini ulikuwa ndio mbovu. Lakini kwa vile mamlaka hizi, mimi ndo mwenyekiti wa baraza la madiwani, ambao hawa watendaji kimsingi ndo mamlaka yetu, na kwa vile kuna kelele nyingi sana hapa Msowero, mchukue jukumu la kumwagiza mkurugenzi mtendaji kwamba huyu mtendaji wa kata hapa amuondoe, atuletee mwingine ili.
Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa amekwisha tuagiza baada ya kumaliza awamu ya kwanza ya vurugu za wakulima na wafugaji, awamu ya pili kusimamia ufutaji wa mashamba. Awamu hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndio awamu ya kwanza iliyosimamia mashamba haya kufutwa. Nchi hii mashamba haya yalikuwa hayafutwi, yalikuwa yanafutwa machache.
Wakurugenzi wote nchi nzima wafuate sheria, wawafuate wote ambao wamepewa ardhi hizo kisheria, wakague kama wanayatumia kwa mujibu wa sheria, na wakikuta hawajayatumia kwa mujibu wa sheria wayapeleke kwa Mheshimiwa Rais ayafute, ili awekewe mpango wa kuyatumia kwa manufaa ya taifa letu.